Sitaki kusikia kitu cha aina yoyote. Nimesema mchukue baba yako, kusanya kila kilicho chako, kusanya na ndugu zako muondoke.
Zebu, unanipiga?
Hilo kofi halina uzito wa mapigo unaonipiga mimi KP. Uvumilivu pia una mwisho wake. Beba kila kilicho chako, chukua na ndugu zako muondoke.
No, oh, Zebu, tafadhali.
KP, sitaki kusikia kitu chochote. Naona sasa kuna kuelekea unataka kuniua na pressure.
Mzee mwenzangu, huyu mwanamke mbona kama vile ni king'ang'anizi sana?
So king'ang'anizi tu, ni king'ang'anizi square.
Yaani kama hadi hili sakata la leo ataendelea kung'ang'ania, basi hiki ni chuma.
Tena chuma nundo stili wapi?
Mke wangu, tafadhali usinifanyie hivyo. Sasa ukinifukuza mimi nitaanzia wapi na sina pa kwenda? Kumbuka mama yangu amefariki na baba yangu yuko hapa. Kusema labda huenda ningeenda nyumbani.
KP, sitaki kusikia kitu chochote. Maliza kuongea hapo uondoke.
Please mke wangu, kukosea ni sehemu ya maisha ya binadamu. Mimi nimekosea leo, huenda nawe ukakosea kesho. Hivyo naomba unisamehe leo, huenda kesho mimi nikakusamehe wewe pia.
Ni kweli. Na imani hata wewe utanisamehe kwa hiki ninachokitenda hapa sasa hivi. Naomba uondoke.
Zebu, lakini kumbuka mimi na wewe ni mwili mmoja.
Hapana KP, ingekuwa mimi na wewe ni mwili mmoja, usingenificha kilichokuwa kinaendelea humu ndani. Na nilikuuliza kabisa, ni kitu gani kinaendelea, lakini hukunijibu kitu, ukaamua kunizunguka na kwenda kuyafanya mambo yako mwenyewe. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia mimi na wewe ni mwili mmoja. How? How?
Kwa hiyo tunafanyaje mzee mwenzangu?
Mimi naona hapa kistaarabu imeshindikana. Inabidi tutumie force.
Ehe, hapo sasa ndo pazuri hapo. Haya, niambie tunafanyaje mzee mwenzangu?
Hakuna namna nyingine zaidi ya kusimama kama baba na kumshinikiza huyo KP amtimue kinguvu.
Hakuna namna nyingine zaidi ya kumtimua. Na ukizingatia sasa hivi binti yangu ana mimba ya KP na mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Yule asokuwa na faida lazima atoke ampishe mwenye faida.
Kabisa. Inatakiwa nimweke kikao kwa sababu inatakiwa asimame yeye kama mwanaume, na akishindwa kumtimua hilo mimi nitaliingilia kati. Lazima nimtimue mimi mwenyewe kwenye hii nyumba ya mwanangu.
Kabisa, kabisa. Yaani juu ya hilo na kuunga mkono mguu hadi kiwiliwili. Tena katika hicho kikao naomba na mimi niwepo ili nikupe support. Haiwezekani kijana wako ashindwe kusimamia msimamo yake ili hali yeye ni mwanaume.
Eti ngoja na mimi nilisimamie hilo swala.
KP, nimesema ondoka nyumbani kwangu, sikuhitaji tena.
Okay. Mimi naondoka Zebu. Ila siku ukija kutambua ukweli, utakuja kujutia haya maamuzi yako haya.
Nenda, ondoka, ondoka na hao wazee wako. Sihitaji kujua kitu chochote kwa sasa. Ninachokihitaji ni amani ya moyo wangu tu.
Hey, KP! KP!
Wewe ndo KP au shobo?
Naam baba.
Sasa inahitajika tuzungumze.
Ah, hata mimi nilikuwa nahitaji kuzungumza naye baba. Sema kuna kazi namalizia hapa dakika moja then nakuja tutazungumza, sawa?
Hapana. Hii ni